Wakati dirisha la usajili bado liko wazi, mnyama Simba anaendelea kuboresha kikosi chake. Tumeshuhudia moja ya panga zito kweli kweli, wachezaji saba kwa mkupuo mnyama Simba na waacha. Hii si kawaida kwa mnyama Simba kutoa thank you kwa wachezaji ghafla saba. Tuko na mwamba GB64, tuzungumze naye. GB64, kwema ndugu yangu?
Eh bwana, kwema kabisa.
Vizuri kaka?
Ah, niko vizuri.
Bwana, mnyama Simba anaboresha kikosi, lakini kitu ambacho kimeshtua ulimwengu wa soka kuacha wachezaji saba msimu huu. Umeiona kwanza?
Ah, nimeiona lakini sasa ukiangalia sana katika wale wachezaji saba, sawa, kuna wengine ambao tuliwatoa kwa mkopo, kwa hiyo tumeamua kuachana nao kabisa. Si umeelewa? Hawakuwepo katika kikosi cha nini cha kilichomaliza msimu, umeelewa? Kwa mfano kama Joshua Mutale alipelekwa kwa mkopo, sawa bwana, watu wakaamua waachane naye kabisa katika kupunguza nini, kupunguza gharama, si umeelewa? Kina Mukwala wote walipelekwa kwa mkopo, kwa hiyo watu wameamua wafanye nini, waachane nayo. Ukija Musa Kamara naye vile vile majeraha yake sawa yalikuwa makubwa, si umeelewa? Na mpaka sasa hivi bado hawana uhakika sawa, uhakika na nini na fitness yake. Kwa hiyo uwezi ukariski, kwa sababu sheria imebakia pale pale, golikipa wa kigeni anatakiwa awe mmoja. Kwa hiyo lazima uwe na golikipa ambaye atakuwa madhubuti, yuko vizuri, umeelewa bwana, hana tatizo lolote, isije ikatokea katikati ya msimu tena dirisha lishafungwa, mtu anafanya nini? Anaumia tena, anarudi kwenye majeruhi. Bahati nzuri kipindi kile alivyoumia dirisha lilikuwa limebakia mwezi mmoja kufunguliwa, likafunguliwa, tukapata golikipa mwingine ambaye ni Jibril Kasara. Kwa hiyo uwezi tena ukariski, umeelewa bwana, ukaenda na Kamara wakati unaona kabisa kwamba huyu bado ile fitness yake haijafanya nini, hatujaitambua. Kwa hiyo lazima tuwe na golikipa aliyokuwa madhubuti, kwa sababu tunaelekea kwenye msimu ambao tunahitaji kwenda kufanya makubwa. Kwa hiyo Kamara ndio maana akawekwa pembeni katika listi ya nini ya usajili, kwa sababu sheria zetu na wachezaji 12 ili ipatikane nafasi ya kusajili nini golikipa mwingine. Kwa hiyo ndio maana watu wameamua fanye nini, waachane naye, na uwezo ukamwacha Jibril Kasal, umeelewa bwana, kutokana na nini? Kutokana na amefanya vizuri, amefikisha timu hapa alipoifikisha, na ametoka amekuja nusu msimu, lakini amepata clean sheet ambaye golikipa bora sawa bwana, ambaye ni Diarra amemzidi clean sheet mbili, ambaye amecheza msimu mzima, yeye amecheza nusu msimu ana clean sheet sawa ambazo zinawiana na nini? Zinawiana na Diarra. Kwa hiyo uwezi ukafanya nini? Ukasema kwamba tumeacha wachezaji wengi. Kwa wachezaji wengi, Omari ameshindwa kuonyesha kitu ndani ya Simba, akapelekwa kwa mkopo, lakini bado kiwango chake kikawa kiko chini. Kwa hiyo naye vile vile tumefanya nini? Tumeachana naye. Jonathan Sowah, kila mtu matatizo yake anayafahamu. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye sawa alikuwa anataka anaihujumu timu. Umeelewa bwana, anaihujumu timu kwa sababu mchezaji yoyote sawa, pindi unapotoroka kambini, unatoka unaenda kuonana na viongozi wa timu pinzani, tafsiri yake wewe kuna kitu unakitengeneza sawa, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuihujumu Simba. Kwa hiyo ndio maana watu wakaamua wafanye nini? Waachane naye. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vizuri tu viongozi wetu kitu walichofanya nini, walichokifanya.
Kwa hii thank you ambayo wachezaji saba wamepewa, kuna thank you yote ambayo imekushtua kwamba huyu angestahili kuendelea kusalia ndani ya Simba?
Mimi thank you ambayo ilinistua kidogo ni ya Kamara, sawa, ni ya Kamara kwa sababu matarajio yangu yote kwamba Kamara atarudi na tutaendelea kuwa naye mchezoni kwa sababu Kamara alikuwa ni golikipa bora, lakini baadaye baada ya kufanya mawasiliano na viongozi sawa, ndio wakatoa sasa ile feedback nzima sawa, kwamba kwa sababu kuna vitu vingine huwezi ukaviongea sawa hadharani, kwamba yule bado majeraha yake yale inaonekana kama yanaweza kwa kutokana na ripoti za madaktari sawa, za watabibu kwamba huyu bado ajali yake itakuwa bado inafanya nini, inamsumbua. Na maana akitonishwa anafanya nini, anaweza akarudi tena nini kwenye majeraha. Kama Mzinzi, unakumbuka Mzinzi alifanywa matibabu mara kwanza, watu wakamsubiria wakasema yuko fiti, akarudi mechi na FAR Rabat, alivyorudi akarudi tena kitandani. Sasa vitu kama vile ndio tunafanya tunaviepuka. Sasa ni bora angekuwa mchezaji wa ndani, wachezaji 12 hapo sawa. Umeelewa bwana? Anaweza wengine wakazibani magoli, lakini golikipa, sheria ni golikipa huyu wa kigeni. Kwa hiyo ina maana sasa unapoenda naye tafsiri yake sasa utategemea magolikipa ambao watakao kuja kushika nafasi yake baada ya kuumia ni magolikipa wa ndani. Sasa na magolikipa wetu wa ndani bado kwa mpira wa kisasa bado wanakuwa na matatizo, especially kwa mashindano tunaokwenda kufanya nini, tunaokwenda kucheza.
Nimeona kelele nyingi zilikuwa kabla msimu kumalizika, kelele nyingi alikuwa anapelekewa Kasali. Lakini ukiangalia pia Musa Pinpin Camara ambaye wana Simba wengi walimkubali, kuna makosa ambayo alikuwa anayafanya ambayo pia Kasali anayafanya. Kwa nini Kasali na si Pinpin Camara kama ilivyo?
Unajua watu wengi wanaishi sana kimazoea. Sawa, waishi kitaalamu, wanaishi sana kimazoea. Na Jibri Kasali kwenye saving hawana tofauti na nani? Na Kamara, isipokuwa Kwenye kuuchezea mpira, mara ya kwanza alivyokuja alikuwa na tension, lakini kwa sasa hakuna mwana Simba ambaye ana wasiwasi na nani? Na Kasari, kwa sababu sasa hivi ana uwezo hata kupiga chenga. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kila muda unavyozidi kwenda yule, kile kitete kinafanya nini? Kinamuondoka, ile tension inafanya nini? Inaondoka, kwa sababu yule ametoka klabu ndogo, ametoka kwenye nchi ambayo ligi yake ni ndogo, si umeelewa? Na ni golikipa wa timu ya taifa ya Chad, si umeelewa? Kwa hiyo ya Niger. Kwa hiyo unakuta ile tension ndio inayomtengenezea nini? Wasiwasi. Viatu nilivyovivaa huyu Kamara, viatu nilivyovivaa hii klabu kubwa ina mashabiki wengi. Sasa ile tension inamtengenezea hofu. Sasa ile hofu ndio ilikuwa inasababisha anashindwa kucheza. Lakini sasa hivi ameshajiamini, yuko vizuri, anacheza, yuko safi kabisa.
Ni wakati sahihi kwa mashabiki wa mnyama Simba kumpa imani kubwa sasa hivi.
Kwanza nataka niwakumbushe wana Simba, mistake kwa golikipa ni kitu cha kawaida. Sawa, Kamara alishatufanyia mistake kwenye mechi ya dabi. Unakumbuka? Goli alilojifunga Kijili. Unalikumbuka? Si Pimpin Kamara? Si umeelewa?
Ile anarudisha mpira ndani.
Imepigwa na Chama. Ule mpira unatoka, yeye anaurudisha, mpira ushatoka kaurudisha ndani. Tukafungwa. Mechi ya fainali vile vile wametoana mchezoni yeye na Ngoma. Alikuwa anafanya mistake za aina mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana mistake kwa nini? Kwa magolikipa nini? Magolikipa wa mpira.
Paka Kasari apewe muda.
Kasari apewe muda.
Aaminiwe sasa.
Tayari ameshakuwa yuko vizuri, tushampa muda na tayari yuko vizuri. Mimi naamini kabisa msimu unaofuata tension ishamtoka, kashazoea mashabiki wa Simba, kashazoea unani ukubwa wa ligi yetu, kashazoea vile vile mashindano ya kimataifa. Mimi nadhani atafanya nini? Atafanya vizuri.
Bwana, Singida Black Stars wamemtambulisha Jonathan Sowah, wamekuambia kwamba the return, arudi nyumbani, arudi nyumbani.
Yule bwana na aende. Yaani yule sio hata kama angeenda bure. Si umeelewa? Hata kama angeenda bure.
Simba mweusi.
Yaani bora aende. Si umeelewa? Yaani yule ni Simba ambaye alojifika ngozi ya chui. Si umeelewa? Mimi nilikuwepo Dodoma. Umeelewa? Nilikuwepo wapi? Nilikuwepo Dodoma. Umeelewa? Yule bwana ndo mambo yake yote ya kiajabu ajabu akafanyia nini? Aliyafanyia kule nini? Aliyafanyia Dodoma.
Simba mkashindwa.
Sawa. Simba akashindwa kuvumilia. Unajua viongozi wa Simba ni watu ambao wana maintelijensia. Watu wanakuwa wanafanya nini? Wanachunguza wachezaji. Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo Jonathan Sowah bora angekuwa amemtukana kiongozi tungesema it's okay. Vitu kama hivyo unaweza ukamsamehe mwanadamu. Lakini muhujumu uchumi huwa siku zote afanye nini? Hata kesi ya kiserikali ukihujumu uchumi unaenda
Naenda mahakamani.
si kifungo cha maisha, unafungwa miaka kuanzia 30, na maana si kifungo cha maisha hicho. Umeelewa? Ina maana wewe ni mtu ambaye hustahili kabisa kuwepo ndani ya nini? Ndani ya klabu. Kwa hiyo yule ni mhujumu. Alikuwa anaihujumu nini? Anaihujumu Simba.
Mmekubaliana na uongozi lakini pia kuondoka kwa Jonathan Sowah kiroho safi kabisa.
Yaani kiroho safi, wala hatuna shaka wala hatuna wasiwasi. Na pale ndo tunapata ule uhalisia, kwa sababu Ally Kamwe aliongea kabisa kwamba tumemtuma mtu. Kwa hiyo yule alitumwa katika kuizofisha nini? Kuizofisha Simba. Na kweli amefanikiwa, kwa sababu kukosekana kwake sisi tuna matarajio kwamba Jonathan Sowah ndo angekuwa namba 9 ambaye tunamtegemea. Sawa? Inawezekana mechi na Dodoma au mechi na ile na Pamba angeweza kufunga tungechukua ubingwa. Lakini ina maana huyu ameihujumu timu. Kwa hiyo mtu kama huyu sio mtu wa kumchekea. Big up viongozi wetu, sisi tumelipokea.
Au ndo Shalulile kuhusishwa kujiunga na mnyama Simba, yeye anakuja kuchukua nafasi yake.
Alafu sasa watu wengi wasichokifahamu, unaona, wasichokifahamu kuhusu nini? Kuhusu Peter Shalulile. Wengi wanaongea kwamba umri umeenda. Kuna namba, yani namba 9 na sentafu na namba 10. Hizi namba 3 lazima mchezaji awe na umri ambao uliofanya nini? Uliothibiti. Sio, umeona Messi shughuli anayoifanya? Umeona shughuli anayoifanya? Mchezaji wa miaka 22 anaweza akafanya ile shughuli.
Sito anaifanya licha ya umri wake kwenda sana.
Umemwona Karim Benzema kila anavyozeeka ndo anazidi kuwa bora. Mwangalie Cristiano Ronaldo. Yaani ndio namba ambazo Cristiano Ronaldo alianzia namba 7, winga, kiungo mshambuliaji. Kila umri ulivyozidi kwenda Real Madrid akambadilisha akamweka namba 9, Juve namba 9. Umeona anavyofunga. Kwa hiyo Peter Shalulile miaka 30, miaka 30 kwenye mpira hivi ni mingi wewe. Ina maana yule ameshakuwa matured enough. Si umeelewa eh?
Experience ya kutosha.
Ana experience ya kutosha. Wengine wanaongea kwamba kwa nini Mamelodi wamwache. Mamelodi wao mahitaji yao na sisi ni vitu viwili tofauti. Na inawezekana yule akaja akasajiliwa Simba akakutana nao Mamelodi akawafunga vile vile kama Miquissone alivyowafanya National Ally.
Yeah.
Si umeelewa? Si alitokea Mamelodi.
Tokea Mamelodi.
Kwa hiyo mchezaji siku zote akiwa anacheza namba 9, kila umri unavyozidi kwenda na akili yake inazidi kupevuka. Anazidi kujua zile engo, anazidi kucorrect makosa yake ili aweze kufanya nini? Kufunga zaidi. Lakini Peter Shalulile ni mali ya Simba na hii ni habari mpya mjini. Kazi wanayo.
Deal done.
Deal done.
Una imani na Shalulile?
Nina imani na Shalulile vikali kwa sababu yule ni namba 9 wa timu ya taifa ya Namibia na ametoka kwenye taifa la mpira na vile vile alikuwa anacheza ligi bora ya South Africa.
Simba kimataifa?
Simba kimataifa msimu huu lazima twende mbali. Si umeelewa? Lazima tufike mbali msimu huu kuanzia nusu finali kwenda finali tunaenda kulitafuta kombe.
Thank you ambazo zimetolewa sasa kimataifa hazina athari yoyote GBC 4.
Hazina athari yoyote. Mtu kama Nabi Kamara ameshindwa kumuonyesha mwalimu. Kajaribiwa namba 3 kashindwa, kajaribiwa namba 6 kashindwa, kajaribiwa namba 8 kashindwa. Si umeelewa? Utamlaumu nini mwalimu? Jonathan Sowah kila mtu anajua kitu alichokifanya ndani ya nini, ndani ya Simba.
Awesu Awesu.
Awesu Awesu naye vile vile ameshindwa kuprove ndani ya Simba. Si umeelewa? Wachezaji wa ndani ndivyo walivyo, yani siku zote wanacheza kwenye vilabu vyao vizuri. Wakishasajiliwa hizi ndani ya Simba na Yanga huwa mara nyingi wakija huko wanafanya nini? Mpira unakuwa unawashinda. Kwa hiyo ni thank you za kawaida tu, ni nzuri tu.
Bana Mutale Budo.
Joshua Mutale naye vile vile ndivyo hivyo, ameshindwa kuprove ndani ya Simba. Alionyesha, yani sometimes anakuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka. Umeelewa? Sasa mchezaji wa hivi hapo nafasi zenyewe 12 za kigeni. Kwa hiyo mchezaji wa hivi anakuwa stahili. Mchezaji atakuwa wewe kama Libesegwe, kama Haura. Yaani wewe usipoisaidia timu maana tuwe tumekukosa uwanjani. Sio uwepo uwanjani hapo usisaidie timu. Yaani kama vile Haura si aliumia, tulimkosa. Ile ndio unasema this is a mistake. Si umeelewa? Lakini sio professional player. Yaani unakuwa ni afadhali ya wachezaji wa ndani. Yaani ukija Budo na Chasambi wana tofauti gani? Umeelewa?
Huyu wa nje, huyu wa ndani.
Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji wa nje anatakiwa awe mara mbili ya mchezaji wa ndani ili hawa wa ndani wajifunze kitu kutoka kwao. Lakini mchezaji wa ndani yeye ndo atakuwa ajifunze kwa mchezaji wa nje. Mchezaji wa nje atakuwa ajifunze kwa mchezaji wa ndani. Hicho kitu kwa mfano kama Nabi. Nabi nafasi hapati, yuko bench, alafu ni professional player. Analipwa mshahara mkubwa, analipwa vibali vya kazi, vibali vya makazi, yani kila kitu. Alafu unakuja unakaa bench. Uwezo ukakaa na mchezaji wa design hiyo. Unatakiwa uje kama Tule vile. Umekuja umeingia unaonyesha. Rushine Diruku umekuja unaonyesha. Libesegwe umekuja unaonyesha. Haura umekuja unaonyesha. Chama umekuja unaonyesha. Ndio tunataka wachezaji wa design hii. Si umeelewa? Uwezo ukawa na professional player ambaye anakaa bench. Hicho kitu hakiwezekani. Unatakiwa ukija uonyeshe. Upambanie namba.
Kile kilio cha standing striker kinakwenda kufariki.
Kilio cha standing striker kinaenda kufa. Yaani kinaenda kufa. Sawa, kinaenda kufa baada ya ujio wa nani? Wa Peter Shalulile. Kwa hiyo Mpanzu anarudi kwenye majukumu yake sasa. Kwa hiyo tunakuwa na mawings wa kushoto wawili, tunakuwa na mawings wa kulia wangapi? Wawili, ambao wote wana uwezo wa kucheza tena namba 10. Si umeelewa? Kwa hiyo huku kulia huku kutakuwa Libesegwe, kuna Keresto. Huku kutakuwa na Mpanzu, kunakuwa na Haula. Yaani wakianza moto, wakitoka wakiingia wengine moto, kama Man City vile kipindi kile cha kina Gundogan, kina Kevin De Bruyne, kina Phil Foden. Yaani wanaotoka unasema afadhali yani wabaki wale wale kuliko hao wanaoingia. Ndio timu inatakiwa ijengwe hivyo kimataifa.
Lakini mmekataa ofa ya Aura, kwa nini JBC Nane? Tumemzuia kijana.
Sasa wewe unataka kwenda kushindana, unauzaje? Ndio hawa na Simba nawaambia msikilize, haya maneno yetu tunayoongea kwa hasa viongozi, nyinyi msiingilie. Haiwezekani unataka kwenda kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika alafu unawauzia wachezaji. Si umeelewa?
Sasa hivi mmeshikilia
Unatakiwa ushikilie, uzuie.
kama ilivyofanyika kwa Aura.
Umeelewa eh? Yaani unatakiwa ufanye nini? Uzuie.
Ila ni kweli alikuwa anahitajika.
Kwa sababu usajili bora, ngoja nikwambie, watu wengi washindwa kujua usajili ni nini. Usajili bora kwanza kuzuia vile ulivyokuwa navyo. Si umeelewa? Unaviboreshea mikataba, unavilinda kile ulichokuwa nacho, hapo ndo unatoka nje unatafuta wa kuongezea. Hapo ndo unajenga timu bora. Si umeelewa? Lakini sio wewe mtu akihitaji tu unatoa, mtu akihitaji unatoa, hela haina mwisho. Kumbukeni wana Simba hawahitaji pesa. Sisi hatutaki timu iwe tajiri, sisi tunataka mafanikio ya klabu yetu. Hatuhitaji hata 100.
Kwa msimu huu umewasikiliza.
Wewe wametusikiliza.
Aura ndani.
Haura ndani, Libesegwe ndani. Na wapinzani walianza tetesi za Haula. Walivyoona Haula kabakishwa, wamehamia kwa Libesegwe. Tangu jana propaganda yao, sasa hivi Libesegwe anaondoka.
Wanamtamani mno.
Sawa bwana, Jairuti anasemaje kuhusiana na jezi mpya? Unaona jezi inasambaa mitandaoni JBC nani?
Bwana Jayrutty mwanangu, Jayrutty msimu huu ametisha. Ile kaka, nimekwenda nimeonyeshwa ile jezi kwenye laptop. Umeelewa? Jezi ya Simba ni mara 5. Yaani hii unaona hizi zinazotembea tembea mtandaoni. Ile jezi ile zidisha mara 5 ubora wake ndio jezi ya Simba. Mimi na ushahidi kabisa wa watu wa Yanga. Umeelewa? Watu wa Yanga, umeelewa? Wamenunua jezi za nini? Jezi za Simba. Watu wa Yanga. Na kijana mmoja rafiki yangu anaitwa Paulo. Tuko naye hapa Karume hapa, anafanya kazi hapa Karume. Umeelewa? Ngoja nikuonyeshe.
Amefanyaje sasa wewe JBC nani?
Ni mwana Yanga lakini kanunua jezi ya Simba. Anakwambia hizi jezi sio mchezo. Sasa jezi ya mwaka jana amezinunua. Umeelewa? Ngoja nikuonyeshe. Umemwona huyo?
Huyu ni mwana Yanga huyu.
Huyu mwana Yanga anaitwa Paulo, mtoto wa Kivulo. Mwana Yanga huyo kanunua jezi ya Simba ameivaa. Anakwambia hii jezi sio mchezo. Umeelewa? Wanayanga wenzao wamemind, anasema hakuna bwana kilichokuwa bora, mimi navaa, mimi nimevaa kwa sababu hii jezi ni bora. Sijawahi kuvaa Diadora, ndo nataka nivae Diadora. Yanga tutavaa Diadora lini? Huyu Paulo anaitwa. Yo, si hapa nimepiga naye mpaka selfie. Si umemwona wewe?
Uko naye hapo.
Ehe, Paulo yuko niko naye Karume. Huyu ni mwana Yanga kabisa kindakindaki, ni mwanachama wa Yanga, lakini ameamua avae jezi ya Simba. Umeelewa? Chuma hichi hapo, umemwona huyu? Kavaa jezi ya Simba. Na kuna mwingine yuko pembeni hapo anaonaona aibu.
Jeruti anasomba watu.
Jeruti anasomba watu. Sasa jezi ya msimu mimi nakwambia, wana Yanga watavaa jezi.
Jezi za mnyama Simba.
Watazivaa jezi za mnyama. Sio mchezo. Na unavaa tu, kwa nini usivae? Mbona watu wa Real Madrid wanavaa jezi za Manchester, wanavaa jezi za, unavaa, usione aibu. Sasa wewe utavaa lini Diadora? Jezi zako zimeandikwa GNM, si GNM, si GNM. Kuna kampuni ya jezi inaitwa GNM, si GSM, si nini?
GSM.
Hakuna kampuni kama hiyo. Kampuni za bora za kutengeneza jezi ni Diadora, Umbro, Adidas, Puma, Nike. Hizo ndo kampuni mama za kutengeneza vifaa vya michezo. Sasa wewe hapa timu yako inatengenezewa na kampuni ipi? Kuna kampuni inaitwa GSM duniani. Yaani kampuni inaitwa Galim Said Mohamed. Hakuna kampuni hiyo. Kwa hiyo ndio maana wana Yanga wanakuambia watavaa jezi zilizoandikwa Diadora. Alafu msimu huu wana Simba tunatakiwa tuepuke matapeli. Eti sasa hivi Jayrutty ametoa pre-order. Sawa? Ametoa pre-order ya nani? Ya jezi. Umeelewa? Shilingi 32,000 per piece. Umeelewa? Piece kuanzia bando mbili, jezi 1300 na ushee. Eti kuna mtu naye eti anatoa naye pre-order. Waje Jayrutty mpaka wanatoa pre-order. Hapo anatoa kwa bei hiyo ya 32,000. Huyu jezi amezipata wapi? Tunasema umeenda umetoa pre-order, labda utaenda kuchukua kwa Jayrutty. Weka basi 35,000, tutajua huyu anapata 3,000. Kanunua kwa Jayrutty. Ina maana huyu akiweka 32 chini ya bei au sawa sawa na bei ya Jayrutty, hizo jezi sio original, hizo jezi ni fake. Kuna watu washakamatwa tayari, wako vitanzini wamekamatwa na wengine wamekimbia waliotoa pre-order. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha unapiga simu kwenye kampuni ya Jayrutty. Umeelewa? Na unalipia kwenye kampuni ya Jayrutty, ndio unapata jezi zako original. Sasa hivi wadhalimu ni wengi. Umeelewa? Washatengeneza jezi zao, umeelewa? Wanataka tukironji tu na wao wafanye nini? Waanze kuuza. Kwa hiyo pre-order za namna hiyo unatakiwa uziangalie. Usikubali kununua jezi fake. Hakikisha unafanya nini? Unaskani. Usinunue jezi bila kuskani. Umeelewa? Na ndio hichi nawaambia, na msimu huu jezi zitakuwa zinapatikana kiurahisi. Kila mkoa sasa hivi utakuwa na center.
Kila mkoa.
Umeelewa? Ina maana sio wewe utegemee kuagiza Dar es Salaam. Usiagize Dar es Salaam, kaa kwako. Kila mkoa utakuwa na nini? Utakuwa na center. Na kila center itakuwa na influencer mmoja. Umeelewa? Ambaye atakuwa anafanya nini? Anakuwa na promo jezi. Umeelewa? Kwa hiyo nunua jezi mkoani kwako. Sio upate gharama za kuagiza jezi huku sijui upostiwe, unatumia magharama chungu mzima. Msimu huu alangui mtu jezi. Yaani msimu huu sio kama msimu wa mwaka jana, kilichotokea jezi nyekundu ikauzwa mpaka 70,000 80,000, watu wakauzwa mpaka 150,000. Hicho kitu hakitokei. Kwa hiyo sasa hivi kila mkoa utakuwa na center. Na kila mkoa, kila center itakuwa na nani? Itakuwa na influencer ambaye atakuwa na promote nini, ana promote jezi. Kwa mfano kama mimi niko zangu hapa Niko zangu Kilimanjaro.
Unaenda Kilimanjaro.
Umeelewa? Mkoa wa Kilimanjaro uko chini ya GB 64.
Unawaambia nini sasa wana Kilimanjaro?
Watu wa Kilimanjaro ndo nawaambia sitaki kwenye senta yangu nimuone mtu anavaa jezi fake.
Hizo cha kwanza hizo.
Na nakuja tarehe 24 23 mimi nishaingia wapi? Nishaingia Kilimanjaro. Nitazurura Kilimanjaro nzima, ile Hedaru, umeelewa, Gonja, kote Same, kote nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa nazurura mpaka kuelekea Arusha. Si umeelewa? Nataka kila mwana Simba wa mkoa wa Kilimanjaro avae jezi original. Hakikisha unaskani jezi yako. Na tukikutana lazima tupige nini? Tupige selfie na tupige picha. Kama ulikuwa unanishuhudia kwenye nini? Kwenye TV, unanishuhudia kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nakuja live Kilimanjaro, mjiandae. Kina Rashidi, Wasambaa, Wachaga, Wapare, wote mtakuwa mjiandae. Kuna swaiba wangu mmoja ndo tafikia nyumbani kwake anaitwa Rashidi. Umeelewa eh? Mtoto wa Mgwashi huyo. Yuko zake wapi? Yuko zake Moshi, anaishi Moshi pale. Ni mwanafunzi wangu nilimfundisha, yuko pale anaendesha maisha yake. Tayari anafanya kazi. Sawa, yuko ndani ya Moshi, ndio mwenyeji wangu atanipokea. Na vile vile katibu wa mkoa sawa wa kanda ya Kilimanjaro Bwana Lawrence, naye vile vile anafanya nini, atanipokea. Kwa hiyo matawi yote na hapa Tanzania, matawi yote, usikubali mwanachama avae jezi fake au avae jezi ya zamani siku ya uzinduzi wa Simba Day. Iwe utaelekea kwenye uzinduzi wa Simba Day au uelekei, lakini unatakiwa uvae jezi original hata kama uko nyumbani kwako. Na nawaahidi wana Kilimanjaro, inawezekana Simba Day tukafanya Simba sherehe zetu hapo hapo Kilimanjaro. Mimi sitaondoka. Yaani nikifika hapo nitakaa mpaka Simba Day inafanya nini inakwisha. Tutaandaa sherehe zetu hapo hapo nini Kilimanjaro. Nataka Kilimanjaro uwe mkoa wa mfano katika manunuzi ya jezi. Kwa hiyo sitaki kuona mkoa wowote mwanachama wa Simba anavaa jezi fake au shabiki wa Simba anavaa jezi fake, kwa sababu sisi tusipozinunua ndio wao wataacha kutengeneza, lakini tukizinunua ina maana tunawafanya nini? Tunawapromote waendelee kufanya nini? Tunawa encourage waendelee kutengeneza jezi nini? Jezi fake. Na kumbukeni Jayrutty amefanya kitu gani juu ya Simba na bado anahitaji kufanya kitu gani? Mimi ameniahidi mpaka kufikia mwezi wa pili kuna balaa kubwa litatokea. Sasa wewe unalijua hilo balaa kubwa?
Tununue jezi.
Ameniambia GB, waambie wana Simba usajili tuliofanya na mwezi wa pili kuna kitu kikubwa. Nyesi mnaona Isla ndo kubwa? Si mnanimba kwa sababu ya Isla. Isla kwangu ni kitu kidogo. Umeelewa? Si umeelewa? Isla ni kitu kidogo. Yaani hayo mabasi ni kitu kidogo. Kwa jinsi ninavyotaka kuifanya Simba, Isla ni kitu kidogo. Sasa kama basi lile anakwambia ni kitu kidogo, mabasi mawili. Hata kununua nini huyu? Wewe unajua?
Hiyo ndege.
Vyombo vya usafiri viko vingapi? Kuna meli, kuna airplane ambao ni ndege, kuna water ambao ni meli, alafu kuna ardhini ambao ndo nini? Umeelewa? Sasa wewe anakwambia mwezi wa pili kuna balaa zito. Balaa gani hilo? Lakini ameniambia waambie wana Simba wanunue jezi original, wasinunue jezi fake. Na mimi sina njaa na vitu ninavyoahidi sitegemei kwenye mauzo ya jezi tu peke yake. Si umeelewa? Sitegemei mauzo ya jezi tu peke yake. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Na makampuni mengi. Na watu wengi wasiomjua Jayrutty. Jayrutty ana mambo mengi, ana makampuni mengi. Sasa hivi hapa ishaingia kina Jayrutty Cargo. Unajua? Huyo ndio Simba wa bahari mwenyewe sasa. Sio watu wanaziita kampuni zao Simba. We Simba. Huyu sasa ndo mwenye Simba yake, inatakiwa ile ndo itwe Simba wa bahari. Kampuni ya usafirishaji wa Jayrutty Cargo. Umeelewa? Hii ndo itatumika sasa katika kusafirisha nini jezi zetu. Kwa msimu wa mwaka jana jezi zilivuja kwa sababu tulitumia makampuni haya ya usafirishaji ambao ndio walikuja kutuvujishia jezi. Lakini msimu huu tunatumia kampuni yetu inaitwa Jayrutty Cargo. Kwa hiyo mwana Simba, kama una mizigo yako unataka kutoka China, unataka kwenda wapi, njoo kwenye Jayrutty Cargo uje kusafirisha. Kama unataka kusafirishwa na ndege kwa kutumia air cargo zipo. Kama kwa meli ship cargo zipo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo msimu huu jezi yetu haivuji. Hakuna jezi kuvuja. Hizo zinazotambaa kwenye mtandao wanajisumbua. Sasa hivi Jayrutty Cargo inafanya kazi katika kusafirisha nini jezi. Kwa hiyo nawaambia wana Moshi, yani wana Moshi, wana Kilimanjaro. Sawa, sihitaji kumwona. Kwanza kanda yetu ya kaskazini ni kanda yenye maendeleo. Unavaje jezi feki? Hakuna Mchaga asiyekuwa na hela. 45,000 Mchaga ashindwa kutoa. Nataka kila mtu pisi tatu tatu. Kuna zawadi nitazitoa. Nakuja mnisubiri na mnipokee siku hiyo. Nikiingia nitawapigia simu, nitawaambia nishafika. Nataka mwamba pale stand pale patakuwa pale patoshi katika mapokezi ya kumpokea GB 64 ndani ya Kilimanjaro.
Wana Kilimanjaro, kaeni tayari kumpokea mwamba GB68, ni mwenye moto kweli kweli, anakuja na jezi mpya za mnyama Simba chini ya Jayrutty. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.